Na kwa sababu hivyo nimechoka kuteseka, nimechoka kuumia, nimechoka kuhangaika. Na kwa sababu Mungu wako anakusikia, naomba umwambie aje achukue roho yangu sasa hivi nife. Aje achukue roho yangu nife. Nimechoka. Mtu yupo kwenye wodi nzuri, kitanda kizuri, wodi na television, lakini amechoka. Hujanielewa? Nasema hivi, usione mtu anatembea barabarani, walio wengi wamechoka. Nasema hivi, usione mtu anafunga kitambaa kichwani, walio wengi wamechoka. Nasema hivi, usione watu tunafunga tai na tunatembea na tai, watu wamechoka, hawana amani. Japokuwa wanakuja kanisani lakini hawana amani. Japokuwa wanaenda msikitini lakini hawana amani. Japokuwa wanaenda kazini lakini hawana amani. Na takwimu zinasema idadi ya watu wasiokuwa na amani ni kubwa kuliko idadi ya watu wenye amani. Hebu nirudie tena. Unadhani kila anayeenda kazini anafurahia hiyo kazi? Wengine wanaenda tu. Huyu mama akaniambia niombee. Nikamwambia mama, cha kwanza sijapewa roho ya mauti, Bwana amenipa roho ya uponyaji. Cha pili, yuko Mungu anayewapenda watu jinsi walivyo. Nikamwambia yuko Mungu anayewapenda watu jinsi walivyo. Nami nawaambia watu wa Hedaru, yuko Mungu anayekupenda jinsi ulivyo. Haijalishi unapita katikati ya changamoto za namna gani, haijalishi unapita katikati ya msiba wa namna gani, haijalishi unapita katikati ya mateso ya namna gani, yuko Mungu anayekupenda jinsi ulivyo. Yuko Mungu, yuko Mungu. Biblia inasema wana wa Israeli katikati ya changamoto walizokuwa nazo ni kwamba walimlilia Bwana. Katikati ya maumivu walionayo walimlilia Bwana. Nami nakwambia mtu wa Mungu uliyeko hapa, usiache kumlilia Bwana, usiache kumtafuta Bwana, usiache kumuita Bwana katikati ya changamoto zako. Endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana. Biblia yangu inasema hawa watu walipomlilia Bwana kwa sababu ya kuugua kwao, Mungu alisikia. Mungu alisikia. Mungu alisikia. Watu wa Hedaru, tumemleta Mungu anayewasikia watu wake. Tumemleta Mungu anayewasikia watu wake. Tumemleta Yesu anayewasikia watu wake. Yuko Mungu anayesikia. Yuko Mungu anayesikia. Na aliposikia akakumbuka. Tuna Mungu anayekumbuka. Tunaye Mungu anayekumbuka. Biblia inasema akakumbuka. Akakumbuka agano alilofanya na Ibrahimu. Akakumbuka. Ngoja nikwambie, anayekukumbuka anakupenda. Anayekukumbuka anakupenda. Anayekukumbuka anakuheshimu. Anayekukumbuka anahitaji kukubadilisha. Mungu wetu anawakumbuka watu wake. Watu wa Mungu Hedaru, yuko Mungu aliyewakumbuka. Na nataka nikwambie mambo machache. Jambo la kwanza ni hili: Mungu akikukumbuka kuna kitu anakufanyia. Hebu nirudie. Mungu akikukumbuka kuna kitu atakufanyia. Mungu akikukumbuka kuna kitu atafanya. Namuomba akukumbuke jioni ya leo. Namuomba akukumbuke jioni ya leo. Namuomba akukumbuke jioni ya leo.
Namuomba Mungu akukumbuke jioni ya leo. Namuomba Mungu akumbuke watoto wako jioni ya leo. Namuomba Mungu akumbuke biashara zako jioni ya leo. Namuomba Mungu akumbuke ndoa yako jioni ya leo. Nataka nikwambie rafiki yangu, yuko Mungu anayekumbuka. Ndani ya Biblia kuna mifano ya watu ambao Mungu aliwakumbuka. Kama unaandika notes kwa kumfuata mwalimu, andika hivi ifuatayo. Jamani, kwanza mnahubiriwa na mtu wa kanda ya Ziwa Musoma. Kwa hiyo sisi hatunaga R na L. Kwa hiyo sinajua sisi Wakuria tuna fyatuaga tu. Kwa hiyo mkisikia Kiswahili changu kisiwape tabu sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa wafuatao ni wale ambao Mungu aliwahi kuwakumbuka. Mtu wa kwanza anaitwa Nuhu. Anaitwa Nuhu. Anaitwa Nuhu. Ukisoma pamoja nami Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 fungu la kwanza mpaka fungu la 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni. Mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Biblia inasema hivi, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Kumbuka tulikotoka. Mungu akikukumbuka kuna kitu atakufanyia. Mungu akikukumbuka kuna kitu atakifanya. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Nuhu. Kwa nini anamkumbuka? Kwa nini anamkumbuka? Kwa nini Mungu anamkumbuka Nuhu?